Akija mkulima hapa tutamweleza kwa lugha yake kulingana jinsi yeye ambavyo anauelewa namna hiyo. Kama ni mkulima wa kawaida ambaye analima, tutamweleza kwamba hapa tunapokusanya mvua inatusaidia nini, tunakusanya hali ya joto inasaidia nini, unyevunyevu unasaidia nini. Mvua, kilimo kingi tulichonacho kitumia kwa sasa maeneo mengi katika nchi yetu, mkulima atumia kilimo cha mvua. Kwa hiyo tunapokusanya taarifa hii inatusaidia kutabiri, kujua msimu husika utakuwaje. Lakini pia magonjwa mengi yanayoshambulia mazao yetu yanategemea hali ya hewa, na ukomaaji wa mazao yanategemea pia hali ya hewa. Kwa mfano, joto linapokuwa ni baridi, mazao yanachelewa kukomaa. Kwa hiyo akipata taarifa kama hii inamsaidia yeye kujua ni namna gani kukabiliana na hali ya hewa inavyobadilika katika shughuli zake. Tumeanza huduma mahususi. Huduma mahususi hizi zinamhudumia mtu kulingana na maeneo alipo. Kama anahitaji analima mazao fulani, tunamuuliza analima nini? Tukisha jua analima nini na anapanda lini, tunampa utabiri kulingana na eneo alipo na jinsi anavyotaka ufungashwe na kupelekewa yeye. Kwa hiyo hii inamsaidia sana.
Ningependa kuhamasisha wananchi waweze kutembelea banda mamlaka hali ya hewa, kwa maana sasa hivi mamlaka hali ya hewa tunatoa huduma mahususi. Tunaposema huduma mahususi, tunalenga huduma kwa mteja kwa kadri ya mahitaji yake. Kwa hiyo tunatoa huduma katika sekta ya kilimo, mifugo, usafiri wa anga, usafiri wa maji, viwanda, ujenzi na utalii, madini, mafuta na gesi. Hizo zote huduma tunazitoa, na ni katika hali ya kutaka kuweza kuonyesha namna gani mteja anapokuwa anahitaji huduma, basi tunampatia kadi ya mahitaji yake. Na vile vile naweza bila kusahau hata katika shughuli za michezo, hata mtu akiwa anahitaji huduma hii, atataka kufanya shughuli yake za kijamii, maana anaweza kuna harusi au kuna shughuli yoyote ambayo anataka ajue hali ya hewa ikoje, mamlaka leo iko tayari katika kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo nawahamasisha watembelee, wajionee mabadiliko ya teknolojia, jinsi mamlaka ya hali ya hewa inavyotumia teknolojia katika kutoa huduma.
Pata. Kwa hiyo ni wakati sasa wa mamlaka kutanua wigo, hasa vijijini ndo ambako wakulima wanapatikana zaidi. Elimu ifike, na ikiwezekana kama kuna uwezekano wa kuweka ofisi sehemu vijijini ambako ndo wakulima wapo, inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ukiwa na ofisi kijijini, mkulima inakuwa ni rahisi kwenda ofisini akapata taarifa sahihi kabisa ya masuala ya hali ya hewa.
Kwamba siku zote sekta ya kilimo na hao watabiri tunaenda pamoja, kwa sababu huwezi ukaenda kuinvest vitu vyako shambani vingi halafu usifuatilie hali ya hewa kwa mwaka huo, kwa msimu huo ikoje. Kwa siku zote nafanya hivyo nalima hivyo kwa kufuata watabiri hao wa hali ya hewa ili nijue msimu huu au msimu wa kilimo au msimu unaofuata ni invest kilimo kwa mfumo gani.